425 na 245, bilioni 11 kesi tu. Yaani mnakuwa na kesi tu za bilioni 11 ambazo halmashauri ya jiji mnatakiwa kwenda kulipa. Mwanasheria upo, mweka hazina upo, internal auditor, sijui kama ulishasema haya kwa baraza madiwani kabla ya leo. Si madiwani, waheshimiwa madiwani, mnajua haya au walikuwa meza meza tu? Bilioni 11 milioni 186 laki 4 na 25,245. Ya pili, halmashauri ilifanya manunuzi ya vifaa bila kupitisha katika tenda bodi ya bilioni 58. Kwa nini mlipitisha nje ya tenda bodi? Mlikuwa mnakimbiza kitu gani? Mwenendo wa jiji, waheshimiwa madiwani, si mzuri. Mgogoro mkubwa mlionao na wananchi juu ya jengo la Motema lina matatizo mengi, na nilipokuja mlilalamika, nikaagiza CAG. Hii ni ripoti ya kwangu na yafuatayo ndio matokeo kwa kuwadokeza tu, na lazima tuchukue hatua. Limelalamikiwa na wanajiji wote, na jengo liko pale halifanyi kazi, na mna madeni, magari yenu yote yatakamatwa, mpaka ofisi yenu hamtakuwa na mahali pa kufanyia kazi. Yes, kwa sababu ule mradi ulikuwa ni wa bilioni 13, lakini baadaye zimeongezeka ukafanya mpaka bilioni 19, lakini aliyeongeza huku mbele haijulikani ilianzia wapi. Hakuna mkataba wa nyongeza fedha wala baraza madiwani halikuthibitisha, lakini tayari mkandarasi anadai amefanya kazi ile kwa zaidi ya bilioni 19, na kwa riba mnayodaiwa, mnadaiwa riba mpaka leo, toka hapo mtakiwa mlipe riba ni bilioni 63, kwa sababu kwenye mikopo ile kulikuwa na mkataba wenye dhamana wa shilingi bilioni 13, lakini baadaye mkaongeza mkopo usiokuwa na dhamana wa bilioni 6.5 ambao hauna haijathibitishwa popote na kufanya jumla ya shilingi bilioni 19.5. Tunaposema kuthibitishwa popote, maana yake madiwani hamkuthibitisha wala TAMISEMI haitambui, na wahusika wako Mkurugenzi Elizabeth Munuo, Musa Nguzigza na kaimu mkurugenzi Samuel Lazaro. Nani wako hapa kati ya hao? Nyie semeni, wako? Hawapo? Haya, nitatoa kauli baadaye. Mbili, mlisaini mkataba tena wa shilingi bilioni 13 na benki ya CRDB kabla ya kupata dhamana kutoka Wizara ya Fedha. Kwa kitendo hicho tu halmashauri ya jiji imepata hasara ya shilingi bilioni 3.3 na 60 elfu laki 4 na 23,611 kwa kuingia mkataba wa mkopo wa shilingi bilioni 13 kabla ya kazi ya haijaanza. Lakini pia kazi hii ilipokuwa inaendelea zilishalipwa fedha ya bilioni 8 kwa kazi iliyofanywa kwa asilimia 80, ikabaki asilimia 20, lakini asilimia 20 hiyo zimelipwa fedha bilioni 7.1. Hebu wana mahesabu zinakwenda vizuri. Kazi ya asilimia 100 tumeshalipa bilioni, tumeshalipa hizo fedha kwa asilimia 80 bilioni 8 point something, ikabaki asilimia 20 ya kukamilisha kazi ya ujenzi. Lakini asilimia 20 hii mkandarasi alikuja tena ameifanya kwa bilioni 7.1, ni bilioni 63 milioni 448 elfu laki bilioni 448,361 na 977. Kwa halmashauri ya jiji itakuwa inadaiwa jumla ya shilingi hizo, ikiwa ni mkopo wenye shilingi bilioni 25 791,884 pamoja na riba ya shilingi bilioni 33 milioni 646,510.
Sababu kodi zenu zimekuwa juu, mnataka kulipa hizi bilioni 63, ndio maana yake. Sasa wananchi wamesusa, mnapata wapi? Mtanyang'anywa magari, ofisi na soko lenyewe, na bado mtakuwa hamna fedha. Nyie muombe wasije leo kuchukua haya majengo yote haya, si mtakalia wapi? Uchukuaji wa mkopo usiozingatia mpango kazi wa biashara uliopelekea halmashauri ya jiji kuchukua mkopo zaidi kwa kiasi kilichokusudiwa. Kwa hiyo kwenye mikopo pale kulikuwa na bilioni 5.517 elfu nje ya business plan, maana ni fedha za watu. Haya, Munuo ndo mkurugenzi hayupo, eh? Jumaidi hayupo, Musa Zungiza hayupo, Samuel Lazaro hayupo. Samuel Lazaro yupo? Ameamua Songwe, tutajuana naye tu kwa kutumia mpango nani bilioni 5 hizo. Kwa kuongeza mpango huo tumepata tena pia hasara bilioni 6 point ngapi. Malipo kwa wakandarasi wajenzi kutokana na mapendekezo ya mshauri mwelekezi, halmashauri jiji la Mbeya ilishamlipa mjenzi wa kwanza. Hii ndio ile ambayo nimeieleza ambayo haiko kwenye BOQ. Kosewa kwa baadhi ya hati, yalikosewa baadhi ya hati na malipo kupeleka kumlipa mkandarasi mjenzi tena milioni 99. Unakoseaje tena kumlipa hela zaidi na wewe ulishamlipa hela milioni 475 zaidi ya stahiki yake. Mkandarasi kulipwa zaidi na kuisababishia halmashauri ya jiji la Mbeya hasara shilingi milioni 12,733. Kiasi cha shilingi milioni 67,796 kililipwa kwa mkandarasi mjenzi wa pili Nandwa Engineering and Construction kwa kazi ambazo hazikufanyika kabisa, na shilingi milioni 370,284,300 zililipwa zaidi ya mpango kazi kwa kilichoainishwa kwenye BOQ ambacho ni cha ziada, na fedha hii ilitolewa kwa maamuzi ya bodi na bodi hiyo haikupata ushauri wala haikuthibitishwa na baraza la madiwani. Haya, ngoja niwataje hao kama wapo. James George yupo? Amehama, amestaafu. Tumaini Msigwa, Emily Maganga, mbona kimya kimetanda? Maganga yupo? Msigwa yupo? Amehama, amehamia wapi? Maganga yupo, mbona kimya? Maganga yupo? Mbona mnamtizama yeye mwenyewe ainuke? Lakini yupo mkurugenzi, hao wapo, utawataja wapo.
Wengine wapo, wengine wamestaafu, wengine wamehama vituo vya kazi.
Vizuri. Waliokuwa wajumbe wa bodi walioidhinisha fedha hiyo itoke ikiwa haijathibitishwa na mamlaka: Musa Mapunda, Samuel Kubekwa, Davis Mbembela, Lydia Herbert na ndugu Bernard Nsolo. Hao ni watumishi
Wapo,
wapo? Watumishi mpo?
wapo.
Mmesababishia hasara bilioni 3,161,636,498.8 na mweka hazina uliongeza fedha bila idhini ya bodi milioni 873,839. Musa Zungiza, Samuel Lazaro, hao hapa ndani. Pepa hii ina matatizo makubwa. Kamanda TAKUKURU upo?
Kapunga ambaye alikuwa meya wa jiji, mtafute popote alipo. Elizabeth Munuo aliyekuwa mkurugenzi wa jiji naye amesaini mikataba hapa ya kututia hasara, naye mtafute popote alipo. Dr. Samuel Lazaro aliyekuwa kaimu mkurugenzi na alisaini mikataba, sasa ni RMO Songwe, aletwe. Jumaidi aliyekuwa mkurugenzi aletwe. Musa Zungiza aliyekuwa mweka hazina aletwe. Alikuwa mkurugenzi, eh? Mkurugenzi. James Joroji aliyekuwa mweka hazina naye aletwe. Yaani hapa kila mmoja akiwa kwa mkurugenzi anapata ulaji wake, anaendeleza ulaji wake. Kosewa kwa baadhi ya hati, yalikosewa baadhi ya hati ambalo limelalamikia na wananchi wa kawaida kwa namna wanavyoliona, lakini pia hata tulioko ndani tumeliona gharama zake unavyosikia, mikataba yake, wanavyobadilishana wajenzi na namna watu wanavyochangamka changamka. Hasara hii takuachia kabla shahidi kusaidie, kila mmoja utamchukulia hatua kwa namna yake, na nitaleta timu ya takuletea timu kutoka ofisi ya waziri mkuu ya watengeneza mashtaka. Tukiwaachia hapa mtengeneza mashtaka ya kesho dismiss case, alafu inaonekana serikali haikuwa makini, na watatua hapa anytime kuanzia kesho kutwa, ili ushirikiane nao. Hawa wote lazima tuambie tunalipaje bilioni 63.